Ya level ambayo Mungu anaenda kutembea nayo ambayo hawataweza kuikopi hiyo. Sema amina iliyoshiba mahali hapa. Musa aliposimama mbele ya Farao, wale waganga wa Farao, nani na nani wale waganga, Yane na Yambre, alipopiga muujiza wa kwanza wakakopi, alipopiga wa pili wakakopi, alipopiga wa tatu wakakopi, alipopiga wa nne haikukopika. Farao akamwambia, vipi waheshimiwa? Wakamwambia hivi, hiki ni chanda cha Mungu, hiki ni kidole cha Mungu, hakikopiki. Hiyo ndio level ambayo Mungu anaenda kulipeleka kanisa lake. Mungu ana wivu. Mungu aliniambia namna hii, kusema tu ile fake, ile fake, ile fake haitoshi. Nataka nidhihirishe original. Ikitokea original, fake inawekwa kabatini. Sema amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Wakati umefika wa Pentecoste tuwe serious na kazi. Mafanikio yako yako mikononi mwa Roho Mtakatifu. Anakuwazia yaliyo mema. Kuna mahali anakupeleka. Bwana na asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ananielewa, hebu ampe Yesu makofi yaliyoshiba. Waga nawauliza wanaume wenzangu kwamba una uwezo wa kuikalisha familia yako hapo, mke wako na watoto wako, na ukawaambia baada ya miaka 5 mtakuwa mmefika wapi, wapi mnakokwenda. Wakati namuoa mke wangu nilikuwa nimepigika sio pole pole. Nakumbuka tulikuwa tunakula ndugu yangu, naweza nikalia sasa hivi. Nakula ugali wa dona, alafu dagaa wameisha mpaka na vichwa vimeisha. Unaunguza tu kitunguu kidogo kwenye mafuta kinakuwa chekundu, unaweka na chumvi na pilipili kwa ugali wa dona. Mishumaa imeisha, hakuna mafuta kwenye chemli. Tochi imekuwa na betri za mbali. Unaweka juu ya kabati tochi inamulika pale mezani, alafu mwanga unafifia fifia. Alafu ugali kwa mafuta na kitunguu. Yaani ni bonge ya diet. Lakini nikimwangalia mke wangu namwambia una bahati sana kuolewa na mimi. Mimi huwa sitaki mazingira yaniamulie kile ambacho nakiona moyoni mwangu. Mazingira yatacomply, mazingira yatafuata kile ambacho nakiona moyoni mwangu. Maana kile ambacho nakiona ndicho ambacho nakipokea. Mungu alimwambia Ibrahimu, inua macho yako, popote jicho lako litakapoona nimekupa hapo. Hakuna amina. Amen. Nikamwambia waifu, una bahati mno. Akafanya tu. Lakini sasa hivi ile haipo tena. Amina. Mama Askofu. Kwa raha zake. Mama Askofu be. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Ninamjua Mungu anayemuinua mnyonge mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Sasa hivi nimezunguka nchi, hakuna sehemu sijazunguka nchi. Yaani mpaka imefika mahali ofisi yangu sasa nimeifanya kuwa mobile. Nazunguka na gari yangu kwa sababu humo ndani nimeweka printer, humo ndani nimeweka kompyuta, yaani kila kitu kiko ndani. Kwa sababu naenda nafanya kazi njiani, vinginevyo kazi zitalala. Mialiko, mialiko, mialiko imepandana. Na ukifikiri nimefika ndugu yangu, pole, kuna mahali ninaenda. Kuna mahali ninaenda. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo.